Kumbukumbu la Torati 18:9 ninasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupaye Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano ya machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mbashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako akupa ruhusa ya kutenda hayo. 15. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Ningekuwa mimi wewe ningepiga makofi ya kutosha kabisa. Sikiliza, ukitaka Mungu akufungue, ukitaka Mungu akujibu, wakati neno lake liko kazini, kazi yako wewe ni kumpa Bwana utukufu. Utukufu maana yake ni nini? Ni vigelegele, shangwe na makofi, ndio vigelegele vya Bwana. Haiwezekani mwanamke amepewa nafasi ya kupiga vigelegele alafu amenyamaza. Bibi yangu alifariki mwaka 92, alikuwa na miaka 99, lakini alikuwa anapiga vigelegele. Alipata shida ya macho, kwa hiyo ikampelekea yeye kufa, lakini alikuwa anaitwa Masori Mbowe, lakini alikuwa anashangilia. Kukuwepo na sherehe, wanashangilia, wana nguvu. Utaona tu ngozi imejikunja kunja, lakini ipo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Sasa angalia maandiko yanavyosema. Yanasema utakapokuingia katika nchi ambayo Mungu yeye amekupa uimiliki na kuishi, usifate desturi ya ile nchi. Kuna maboma mengine yana tabia ya kutambika. Kuna maboma mengine yana tabia ya kuzindika watoto na kuchanja watoto na kuwapeleka kwenye nguvu za uchawi. Maandiko yanasema asionekane baba au mama wa aina yoyote anaenda kurithisha binti yake uchawi au kijana wake uchawi, kwa sababu maandiko yanasema ni chukizo kwa Bwana. Na maandiko yanasema hata upate shida namna gani, usithubutu kwenda kwa msisi Tanga, kwenda kupiga bao kujua maisha yako au kujua nini kiko mbele. Kila mwanadamu, maandiko yanasema kabla jambo baya halijatokea, huwa Mungu ana tabia ya kufunua kwenye ndoto. Na niliwahi kuambia mchawi kabisa na mshirikina kabisa huwa hawasemagi ndoto zao. Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanakataa kabisa na yanalaani ya kwamba asionekane mbashiri wala msihiri, kama yule Shehe Yahya, yeye alikuwa msihiri, anafuga majini. Kwa hiyo ukitaka jini la mali unaenda kwako, unatoa mapesa, alafu anakupa, unafuga, linakuletea pesa, naenda kunyang'anya watu pesa. Wabashiri ni wale ambao wanatumia mikono. Akikutana na wewe anaangalia mikono yako, alafu anakubashiria au anabashiri ni kipindi gani, kwa kuhisi tu. Makosa. Maandiko yanasema asionekane mtu alogae kwa kupiga nini mafundo, kwamba umeanika nguo zako, mtu anapita anakuta mate ya mswaki, anachukua, anatoa nyuzi kwenye nguo, anachota nyayo zako, anachukua nywele zako, kucha zako. Hata kuna saluni nyingine kama wanakuhitaji wanasema, sie mimi nakulipa gari, nataka nywele ya yule bwana anayeninyoa. Nikamwambia siku moja nikihisi kuna jambo ambalo unanifanyia ili upate wateja, nitakuwezeka kweli kweli.
Najua akaniambiaje? Sasa uwezekaje? Nikamwambia na kuwezeka siwezi kukuambia kwa sababu wewe ni wa imani nyingine, mimi ni wa imani nyingine. Ningekuwa wa imani yangu ningekueleza. Nikamsomea haya maandiko. Sasa nikamwambia hata hiyo imani nyingine ipo hii maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakataa mtu ambaye analoga kwa kupiga mafundo, kwamba wanapokuchukua wanafunga, wananena maneno, wanaenda kwenye makaburi kama ya stendi, anavua nguo alafu anafukia na makalio. Maana yake amekufunga kila kona zote. Lakini nataka nikutamkie leo, deliverance hii itakufungua moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema asionekane mchawi. Maandiko yanamkataa mchawi kuishi, lakini maandiko yanasema ombea adui yako aishi siku nyingi, ili utakapobarikiwa ajionee kwa macho yake, alafu ndipo afe. Ndio kanuni ya maandiko. Adui azungumzi habari ya mchawi. Adui ni hao wenye maneno ya kukusema sema, mara dini, mara sijui ya kushiriki vitu viovu, kukuletea kufanya, hao ndio adui. Lakini wachawi, maandiko yanasema moja kwa moja kwamba wasionekane katika nchi. Lakini ukisoma mahali pengine andiko linasema ya kwamba lazima adui awepo, alete majaribu ili wewe uweze kuomba. Maana kama huyo adui hayupo, huwezi kumkumbuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Jamani, ndio makofi watu wengi hivi. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo maandiko kama yanasema asionekane mchawi, maanake ni kweli asionekane mchawi. Na akasema asionekane mtu apandishaye pepo, kwamba unapoenda kwa mganga wa kienyeji wanapandisha pepo, wanachoma ubani, wanapandisha pepo, wanaanza kuuliza au unaanza kuuliza habari zako. Angalia watu ambao wanapenda unabii sana sana, huwa wanakuwa sehemu ya uchawi. Maana hana muda wa kuomba, ana muda wa kwenda tu mtumishi amwelezee, ilikuwa hivi, ilikuwa mwishoni utaambiwa na mama yako ni mchawi. Maana kuna mwingine aliambiwa, unajua mama yako ni mchawi, leta 300,000 ili tufanye hivi mama yako afe. Maskini ya Mungu, mama yako yuko kule Rombo kule, wala hana hata pesa ya kwenda kupiga bao. Jana hata amekunywa uji akalala. Lakini kwa sababu umeshachekiwa una kiwewe cha kutaka unabii sana, unaambiwa hakika mama yako ni mchawi, ndio anakurudisha nyuma katika biashara. Ukitoa 300,000 mama yako anakufa. Mwingine akasema hapana, siwezi kumuua isi. Damu nzito kuliko nini? Kuliko maji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Kwa hiyo haya yote maandiko yamekataa kabisa kwamba asionekane mtu apandishaye pepo au kupandisha mapepo. Unaanza kuuliza habari za watu mapepo yatakudanganya. Ukipandisha pepo ukalibana, ukaambia niambie kabisa mama Shirima si mchawi, yule bibi si mchawi, yani ukalibana, inafika mahali nakwambia yeye ni mchawi kabisa, ni mchawi huyo, ni mchawi kabisa, hata juzi alikuwa amevaa nguo fulani. Maana yanaona kwa kupitia mwanadamu. Ndio maana anaitwa shetani baba wa nini? Baba wa uongo. Aro, upo? Kama upo fanya namna hii. Mwambie baba pale afanye namna hii. Baba punga namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Alafu kipengele cha mwisho, ujue Yesu alikuwa Mchaga, akajua kabisa Wachaga kazi yao ni kuchinja mbuzi mwezi wa 12, akasema asionekane mtu aombaye wafu, maana ni chukizo mbele yake.